Mgogoro kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Rwanda umeendelea kwa zaidi ya miaka 30 sasa, ukihusisha vikundi vya waasi, maslahi ya mataifa jirani na ushindani wa rasilimali za thamani kubwa kama dhahabu na coltan inayotumika kwenye simu za mkononi, hiyo unayotumia, pia shaba na almasi. Uasi wa kundi la M23 na tuhuma za ushiriki wa Rwanda leo zimeibua maswali mengi kuhusu historia ya mgogoro huu, madhara yake kwa wananchi na nini kinaweza kufanyika ili kuleta amani ya kudumu. Basi ungana nasi ziada kufuatilia simulizi hii kufahamu kwa undani wa migogoro ya kivita. Kabla hatujaenda na video, naomba nikupe sekunde uweze kulike na kusubscribe chaneli hii. Wewe ni mtu makini zaidi na unathamini maarifa unayopata kwenye video hii. Hii ni Wananchi TV. Karibu sana. Unaambiwa mzizi wa mgogoro huu unahusisha vitu vingi, ikiwemo mkataba wa Lemera na njama za Kongo kuweza kugawanywa. Mgogoro huu unaweza kufuatiliwa nyuma hadi mwaka 1996 wakati makubaliano ya Lemera yaliposainiwa kati ya Rwanda, Uganda, Sudan Kusini, Ethiopia na Laurent Kabila wa FDL. Makubaliano haya yalikuwa na masharti tata, ikiwa ni pamoja na Kabila kushirikiana na wapiganaji wa Kitutsi kutoka Rwanda na Uganda ili kumuondoa Mobutu Sese Seko. 2. Baada ya ushindi, Kabila kukabidhi sehemu ya ardhi ya mashariki mwa Kongo kwa Rwanda na Uganda kama shukrani. Mwisho wa haya, Rwanda na Uganda kudhibiti usalama wa Kongo kupitia vikundi vya waasi. Baada ya Kabila kushinda vita na kuwa rais wa Kongo, mnamo mwaka 1997 alikataa kutekeleza makubaliano hayo, hali iliyosababisha vita vipya dhidi yake vilivyoongozwa na mataifa yaliyomuunga mkono hapo awali. Tuanzie hapo sasa, utamu ndo unaponoga. Basi kaa vizuri kupata kisa hiki. Baada ya Mobutu kuondolewa madarakani, Kabila alijikuta akipambana na waasi wa Kitutsi wa Banyamulenge. Hawa walikuwa wameungwa mkono na Rwanda na Uganda. Mgogoro wao ulisababisha vita vya kwanza vya Kongo mnamo mwaka 1996 hadi mwaka 1997 na vita vya pili vya Kongo mnamo mwaka 1998 hadi mwaka 2003 ambavyo vilihusisha mataifa zaidi ya 9 na kusababisha vifo vya mamilioni ya watu, na ndipo kukaibuka kwa M23. Kundi la M23 lililojitokeza mwaka 2012. Kundi la M23 lililojitokeza mwaka 2012 likidai kwamba serikali ya Kongo haikuheshimu makubaliano ya Machi 23 mwaka 2009. Makubaliano hayo yalihusu ujumuishaji wa wapiganaji wa Kitutsi ndani ya jeshi la serikali. Mwaka 2012 M23 ilifanikiwa kuteka mji wa Goma kwa muda mfupi kabla ya kushindwa na jeshi la Kongo kwa msaada wa Umoja wa Mataifa, yani MONUSCO. Mwaka 2021 M23 mwaka huo ilichukua tena silaha ikidai kuwa serikali ya Kongo imeshindwa kuwalinda Watutsi wanaoishi mashariki mwa nchi hiyo. Kufikia Januari 2025, M23 imechukua tena maeneo kadhaa ikiwemo ni pamoja na uwanja wa ndege wa Goma, huku jeshi la Kongo likiripotiwa kukimbilia kwenye kambi ya UN. Kingine, kwa miaka mingi Rwanda imekuwa ikituhumiwa kuunga mkono M23 kwa kuwapa silaha, mafunzo na usaidizi wa kijeshi. Rwanda inadai kuwa inajihami dhidi ya kundi la waasi wa Hutu la FDLR ambalo bado linafadhiliwa ndani ya Kongo.
Mashariki mwa Kongo ni tajiri kwa madini kama dhahabu, coltan inatumika kwenye kutengenezea simu za mkononi, shaba na almasi. Rwanda na Uganda zinadaiwa kunufaika kwa kunyakua madini hayo kupitia waasi wa M23 na vikundi vingine vya silaha. Sasa Marekani, Ufaransa na Umoja wa Mataifa wamelaani msaada wa Rwanda kwa waasi wa M23. Umoja wa Mataifa umekuwa na kikosi cha MONUSCO kwa zaidi ya miaka 20 wewe, lakini bado hakijafanikiwa kuleta amani ya kudumu. Mgogoro wa DR Congo unahitaji hatua za kimataifa na kikanda ili kupatikana kwa suluhisho la kudumu. Rwanda, Uganda na mataifa mengine yanapaswa kuwajibishwa kwa kushirikisha wao kwenye vita hii. Wananchi wa Kongo wanastahili amani, maendeleo na haki za kimsingi. Bila hatua thabiti, historia itaendelea kujirudia na mashariki mwa Kongo itaendelea kuwa uwanja wa vita kwa maslahi ya wachache. Je, unadhani kuna njia nyingine ya kumaliza mgogoro huu? Tupe maoni yako hapa, usisahau kusubscribe, kulike na kushare taarifa zetu, video hii na rafiki zako. Hii ni Sauti ya Wananchi TV. Karibu tena kwenye chaneli yako kwa habari zaidi. Wakati mwingine tutakuletea na ripoti kamili inayoendelea kwa hivi sasa, vifo na maeneo ambayo yameshambuliwa kutokana na mzozo huu ambao sasa unaweza kuwa stori kubwa duniani. Asante na kwaheri.